Za Mungu, hapo ndipo akili yako itabadilika. Utaanza kumtazama Mungu na mawazo yako yakiwa tofauti. Hapo ndipo mashaka yataanza kukuondokea. Utaanza kujua ya kwamba kunazo nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu zinazobadilisha. Mtu anaweza akaishi muda mrefu sana akitafuta, lakini asipate. Lakini ghafla binifu anapopatikana na nguvu za Mungu, mabadiliko yanaingia katika maisha yake, na huyo mtu anaanza kwenda, huyo mtu anaanza kufanikiwa, huyo mtu anaanza kuendelea, huyo mtu anaanza kuinuka. Na hivyo ndivyo nimekuja niongee na mtu siku ya leo, nimwambie kwamba leo kuna uwezekano wa nguvu ya Mungu ikakutana na maisha ya mtu, na maisha ya mtu yakatoka mahali ambapo amekuwa. Nimekuambia mimi sijui ni kitu gani kilifanya hawa watu wazunguke milima mpaka Mungu aseme ya kwamba sasa imetosha. Na ndiyo maana nimekuja niongee na mtu leo, nimwambie ya kwamba hivyo neno la Mungu linasema ndivyo, na mimi ninarudia niseme ya kwamba imetosha kuzunguka milima, haitawezekana tena, hautaendelea vile tena, lazima kukawe na mabadiliko, lazima kuwe na mageuzi. Lazima tumjue Mungu na tujue uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Mungu anasema ya kwamba imetosha sasa. Nguvu yenu, bidii yenu sasa iwekeni kando, mimi naingia kati. Mungu anasema ya kwamba sasa imetosha sasa kuzunguka mlima huu. Sasa muda wa kuondoka umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wa kutoka umefika. Akafika mahali wakawa wamekuwa usiku mzima wamejaribu mbinu zao zote zile ni za ukuaji. Wanajua ujuzi wao kama vile wewe na kama vile mimi. Unajua ya kwamba ni lipi lile ambalo mimi nikilifanya nitapata pesa. Ili mimi niweze kufanikiwa nitafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba mbinu za kufanya, lakini pamoja na hayo unakuta kwamba unaenda inafika mahali inagonga mwamba. Bwana asifiwe sana. Hata kuna watu huuza pesa na faida, kwa maana anataka afanikiwe, lakini siku moja unapatia mtu na aingie mitini na kesi imeisha. Bwana asifiwe sana. Nguvu za mtu na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kuamini nguvu ya mtu, nataka nikwambie, inaweza ikakufanya ukazunguka muda mrefu sana. Inaweza ikakufunga mahali pamoja ukakaa ukingojea na hakuna kitu kinafanyika. Maandiko yanasema ya kwamba Ayubu alikuwa ameishiliwa, mambo yalimharibikia siku moja, mambo yote yakaharibika. Ripoti ambazo alikuwa anapata, hakuwa anapata habari zozote nzuri juu ya nyumba yake, juu ya maisha yake, hakuna ripoti nzuri alikuwa anapata. Lakini Mungu akafikisha mwisho siku moja, akageuza uteka huo, akasema ya kwamba huyu mtu sasa imetosha. Haya mapito ambaye ameyapitia sasa anayafikisha mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ukisoma pale utaona hata wale ndugu zake ambao hawakuonekana hapo baadaye wanakumbuka Ayubu, wanaenda kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake, dada zake hawakuonekana. Tunasikia watu wawili tu wanaongea naye, wanamwambia mzee, ni Mungu umekosea. Lakini ghafla binifu watu wanatokelezea, watu ambao walikuwa hawamkumbuki, watu wanamkumbuka. Watu walikuwa hawampatii kitu, sasa watu wanakuja kwake na wanampatia kitu. Kuna nguvu za Mungu wapendwa. Kuna nguvu za Mungu wapendwa. Kuna nguvu za Mungu zinazoweza kusababisha mtu ambaye alikuwa hakuoni. Wacha nisome huo mstari kwa maana ndio amefanya. Ni nini kile ambacho kimefanya ya kwamba siku moja ghafla binifu watu ambao walikuwa wamemsahau, maandiko yanasema ndugu zake wote wa kike na wa kiume wakamkumbuka siku hiyo, wakamwendea, na hawakwenda mkono mtupu, walienda wakiwa na kitu, walienda wakiwa na kitu. Watu wote ambao walikuwa wamemsahau. Kunazo nguvu za Mungu zinazoweza zikasababisha mtu ambaye amesahaulika akakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu za Mungu zinazoweza kusababisha mtu wa Mungu ambaye watu hawamjui, watu wakamjua. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo Biblia inatuambia hatimaye mkawe hodari katika Bwana na katika nguvu, katika uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kuna Mungu, kuna Mungu na kuna uwezo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna nguvu za Mungu, kuna uwezo wa Mungu unaoweza kukusababisha ukatoka mahali ambapo hata wale wamekushikilia, hata wale wamekushikilia wanasema ya kwamba huyu hawezi kutoka, wakakushikilia na wamekatalia, wanasema huyu hatumwachilii. Kuna uwezekano wa kutoka kwa hiyo mikono, kwa sababu nguvu za Mungu hazina cha kulinganisha nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akafanya aje? Nguvu za Mungu zikaja siku moja. Ninasema hivi ya kwamba ambao wameokoka hawajachukua advantage ya kujua Mungu. Hawajachukua advantage ya kujua Mungu. Ya kwamba kuna uwezekano kando na bidii yako, hiyo ni nzuri. Kando na ile kazi ambayo unafanya, hiyo ni mzuri. Lakini kuna advantage ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambayo mtu ambaye anamwamini, mtu anayeamini Mungu, kuna advantage juu ya watu wale wengine, kwa sababu wale wengine wanafanya biashara kama ile unafanya, wako kazini kama ile ambayo uko. Sasa ubora wako utakuwa wapi wewe? Uzuri wako wa kumjua Mungu zaidi ya yule mtu ambaye ako hofu leo, mnafanya kazi naye na haendi kanisani, yako itakuwa iko wapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo Mungu amewekea watu wake ya kwamba watu wangu wataenjoy, watafurahia nguvu zangu, watakuwa wanajua, watakuwa wananijua na watatumia nguvu zangu kufika mahali ambapo watu wale wengine wanafika kwa gharama kubwa, kwa hasara kubwa ya kwao. Wanafika hapo kwa nguvu kwa hasara kubwa. Mungu anakusaidia unafika pasipo kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakusaidia, nguvu yake inakuja mahali ambapo wewe upo, inakuinua hivi.
Amen.
Inaita watu ambao hawangeweza kukusaidia, wanakuja wanasikia kwamba huyu mtu nitamsaidia. Maandiko yametuambia kwamba ati ndugu za Ayubu walijificha wakati alianza kuwa mgonjwa, lakini siku moja tu Mungu amegeuza uteka, amegeuza ile shida ilikuwa kwa Ayubu, watu wanaanza kumwendea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiku mzima Petero wamevua samaki. Mara ghafla Yesu anawaambia kwamba haya, tuwekeni kilindini, tupeni sasa jarife lenu kulia. Mara moja samaki wote wanakuja, wanaingia kwa nyavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna nguvu za Mungu.
Amen.
Kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna nguvu za Mungu zinaweza kubadilisha hali yoyote ile ambayo mimi na wewe tunapitia. Na ndiyo maana ninasema ya kwamba mtu tunaweza tukakaa katika kipindi cha kungojea. Nimesema ya kwamba delay ni kipindi kirefu cha kungojea. Unangojea, unasema ya kwamba naamini ya kwamba Mungu atatenda, kama vile Petero walikuwa wanaosha nyavu, sasa wanataka kwenda. Wanataka kwenda kwa sababu sasa tumejaribu, haitawezekana, basi turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Twarudi nyumbani tukiwa aje? Twarudi nyumbani mioyo yetu ikiwa imevunjika, kwa maana vile ambavyo tulikuwa tunataka haijakuwa. Lakini Yesu anakuja anasema ya kwamba kuna one thing, kuna jambo moja tu, kuna jambo moja limebaki. Sasa sikilizeni, ingieni sasa ndani, nendeni, tupeni sasa, tupeni sasa. Mimi nguvu zangu tayari nimeshakwisha kuachilia huko, tupeni sasa, mtapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ya kwamba kuna nguvu ambazo ni za Mungu ambazo zinaweza zikasaidia mtu ili aweze kufika mahali ambapo asingeweza. Kwa hivyo jua ya kwamba tunatumikia Mungu mwenye nguvu sana, Mungu mwenye nguvu sana. Lazima ujue ya kwamba huyu Mungu ninayetumikia sio Mungu tu wa kawaida. Huyu ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu sana, ambaye ninaweza nikamtegemea, ninaweza mimi nikakulia nguvu zake. Kule kote ninakofanya kazi naweza kukulia nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nguvu za Mungu zinaweza kuwa available kwa mtu ambaye yuko tayari, mtu ambaye amemjua Mungu, kwa maana tunamtumikia Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nyingine nimesema ya kwamba